Sasa turejee tena jijini Dar es Salaam tukaiangalia habari hii. Zaidi ya watoto 70 kutoka katika vituo mbalimbali vya malezi na wanaoishi katika mazingira hatarishi wamepokea misaada ya vifaa vya shule vikiwemo vitabu, madaftari na sare kutoka taasisi ya vijana wa Kiislamu ya Tanzil Foundation ya Temeke jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, karibu.
Akizungumza kabla ya kukabidhi misaada hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya Tanzil Foundation Shukri Khatibu amesema wameanzisha taasisi hiyo ya vijana ili kuendelea kushirikiana na serikali katika kusaidia yatima kwa kuwapatia vifaa vya shule, kwa kuwa serikali imetekeleza wajibu wake wa kutoa elimu bure kwa watoto wote.
Kwanza nitoe wito kwa vijana wote kuambia kwamba jamii inatuhitaji sisi. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na niwaambie tu kuwa kutoa ni moyo na si utajiri. Lakini pia niwaambie wadau wengine mbalimbali wanaotutazama hii leo popote pale duniani walipo, ya kwamba Tanzil Foundation ni taasisi ambayo ina viongozi weledi na watuamini kwa asilimia zote, ili kuweza kuhakikisha jamii inahifadhika, na sisi tupo tayari kuhifadhi jamii.
Jinsi ya kuwapata hao watoto na hao wahusika au wanufaika katika hilo zoezi zima la ugawaji wa vifaa vya shule kwa hao watoto yatima na wasiojikimu, tunagawa vipeperushi. Ukiachana na kugawa vipeperushi, tuna mitandao yetu ya kijamii, pia tuna ndugu zetu ambao tuko nao, tunagaia hivyo vipeperushi waweze kusambaza katika Dar es Salaam. Tanzil Foundation inatumia njia hiyo na ndio njia rahisi ambayo tumeiona.
Baadhi ya walezi na wasimamizi wa vituo hivyo wamepongeza vijana hao wa Tanzil ambao wameonyesha nia njema kushirikiana na serikali katika kusaidia watoto hususan wanaoishi katika mazingira magumu.
Kama tunavyoona katika jamii yetu sasa hivi mayatima ni wengi sana, na kila siku wanazidi kukithiri katika jamii, na uhitaji ni mkubwa zaidi, na watoto wanazidi kuwa wengi ambao wana uhitaji huo, lakini taasisi zinazoshughulikia mambo hayo bado hazikidhi kutokana na wingi wa watoto hao.
Mpango ni mzuri sana kiukweli, mimi nawapongeza hawa vijana, wameamua kujitoa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Hii ni jambo zuri kwao na ni imani Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hichi ambacho wanachokifanya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.